Jioni. Na sasa tuianze taarifa yetu ya habari. Waziri Mkuu Kassimu Majaliwa amesema serikali imeazimia kupambana vilivyo dhidi ya biashara haramu ya dawa za kulevya na kuhakikisha inakuwa historia nchini. Pia ametoa wito kwa wazazi wote nchini waendelee kufuatilia nyendo za watoto ili wasijiingize kwenye mtego wa dawa za kulevya na wala wasisubiri vijana wao waanze kuzitumia. Tupate taarifa zaidi.
Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo jana kwenye maadhimisho ya kitaifa ya siku ya kupiga vita dawa za kulevya duniani iliyoadhimishwa kitaifa mjini Dodoma na kusisitiza kuwa serikali imejizatiti kuhakikisha kuwa uzalishaji, usambazaji na matumizi ya dawa za kulevya unadhibitiwa kikamilifu hapa nchini. Amesema katika kutimiza azma hiyo ambayo pia inaelekezwa na ilani ya uchaguzi ya CCM, serikali ilifanya mabadiliko ya sheria ya dawa za kulevya kwa kuanzisha chombo cha kisheria cha kupambana na biashara hiyo ambayo imeongeza adhabu kwa wanaoshiriki biashara hiyo.
Kila mzazi sasa aweke azma ya kuzungumza na mtoto wake. Na mzee pale alituambia zamani huko wazazi walikuwa na tabia, ikifika saa 2 usiku mnatafuta palipo moto, mnauzunguka moto, alafu mzee unawaambia maneno, na maneno yale unaweka na tahadhari juu ya maisha yao. Kwa hiyo narudia tena mimi kusema kuwa turudie mwenendo ule wa kukaa na watoto wetu ili kuelewesha mwenendo ulio bora.
Awali waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, ajira na walemavu, Jenista Mhagama alisema matumizi ya dawa za kulevya yamelisababishia taifa madhara makubwa ya kiafya na kiuchumi, hivyo kila mwananchi ashiriki katika mapambano dhidi ya dawa hizo.
Zipo dalili kwamba endapo biashara hii itaachwa iendelee, athari zaidi zitajitokeza, ikiwemo kuingiliwa kwa misingi ya kiutawala na wafanyabiashara wa dawa za kulevya kwa manufaa yao binafsi na sio kwa manufaa ya taifa letu.
Mapema waziri mkuu aliweka jiwe la msingi katika kituo cha kutoa huduma ya tiba kwa waathirika wa dawa za kulevya katika eneo la Itega mkoani Dodoma na kuwashauri wakazi wa mkoa huo kutojihusisha na biashara hiyo ambayo imeathiri vijana wa umri kati ya miaka 15 hadi 35.